Boka, fullback ya kushoto ambaye ni mrithi wa Joyce Lomalisa. Yanga unavyotizama ulikuwa na haja ya kumchukua Chama na kumchukua Dube, na sasa hivi jina likitajwa ni Jean Baleke.
Dube walikuwa wanamhitaji kwa toka aondoke Mayele walikuwa wanakosa ule mshambuliaji ambaye ameikamata ile nafasi. Wengi walikuwa wanapishana pishana sana, wengi kuna kitu, baadhi ya kitu walikuwa wana miss. Hata Yanga walikuwa wakikutana na wapinzani wanahofia zaidi ya wale viungo wao washambuliaji, lakini kulikuwa hakuna ile fear moja kwa moja juu ya washambuliaji wao wakati. Hakuna mshambuliaji yoyote wakati wa Yanga ambaye season iliyopita ameikamata alafu kasema hii namba yake, na ndio maana walikuwa wanapishana sana Mzize, Kennedy pamoja na Gwede. Kwa club kama Young Africans wanahitaji pia kuwa na mtu ambaye watakuwa wanamtumainia hata kwenye situation ngumu. Kuna baadhi ya mechi viungo wako washambuliaji hawawezi kupata nafasi za kufunga, unahitaji mshambuliaji ambaye anaweza akaamua mechi kwenye mazingira magumu. Mfano kwenye mechi dhidi ya Sundowns, umeona mechi ilikuwa tight sana, kina Aziza hakupata sana nafasi. Bahati nafasi ikaanguka kwa Mzize, hakuweza kuitumia, lakini kama una mshambuliaji ambaye tayari amekomaa, nafasi moja kulingana na uzito wa mechi anaweza akaitumia, Dube anaweza kufanya hivyo. Kwa Dube alikuwa na uhitaji huo, kwa Chama mimi sikuona uhitaji huo wa moja kwa moja. Kwa Boka kwa ajili wameachana na Lomalisa, amemaliza mkataba wake, wanahitaji option zaidi. Ni Kibabage peke yake ndo anaweza kutumika kwenye ile nafasi, kwa hiyo wanahitaji mtu mwingine, na inawezekana mtu ambaye atakuwa competitive zaidi ambapo alikuwa Lomalisa. Lomalisa mwishoni injuries zilikuwa zinamsumbua na Lomalisa alishatumika sana vita huko, sijui baadaye akaenda Angola. Wanahitaji damu changa, kitu ambacho wanakifanya yao, inawezekana wakawa wanatamani pia na upande wa kushoto wawe na kitu kama kile. Kwa hiyo isiwe tu upande mmoja ambao unatisha, pande zote mbili, then ibaki kwa vijana wa Kitanzania kuanza kushughulika na hao jamaa wa nje, kama ikitokea kweli Boka ameperform kwenye ngazi hiyo.
Kwa maana hiyo Chama ni usajili wa siasa.
Chama unajua kwa ajili Yanga labda walishamuhitaji muda mrefu na kukaa kuna zile anasainiwa Yanga anacheza Simba, kwa Yanga inawezekana hawakutaka hiyo ibaki kama fedheha kwao. Alafu then unajua kuna zile tradition za kila nchi, uhasama ambao walikuwa nao Simba na Yanga. Yanga inawezekana wakawa wameona hii ni sehemu ambayo tunaweza tukawapiga wapinzani wetu tukaonyesha kwamba kweli hivi sasa si ndio watawala wa nchi. Kwa hiyo wameitumia kama hiyo, lakini siamini kama ni mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji sana. Yanga wana namba wa 10 watatu ambao wameperform kwenye ngazi ya juu season iliyopita kushinda hata Chama. Max, Pacome pamoja na Aziz season iliyopita wameperform vizuri kushinda Chama. Sasa inakuwaje unaenda kumchukua mchezaji huyo unaenda kumrundika kuwa wanne hapo? Mimi kitu ambacho siamini ni kwamba labda kwa mfano kitu cha kujiuliza kwamba Chama labda angekuwa na mkataba na Simba, yani ingekuwa hakuna hali ya hewa yoyote ya Chama kuondoka Simba. Je, ni kweli Young Africans wangeenda nje kutafuta namba 10 mwingine? Yani Chama ingekuwa ni safi wao na Simba. Yanga yani wangekaa chini wangesema tuna uhitaji wa namba 10 mwingine, twende tukatafute sijui huko Aseki sijui wapi tukalete namba 10.
Hapana.
Wasingefanya hivyo. Kwa kwangu mimi sioni huo uhitaji wa moja kwa moja wa kiufundi wa Yanga kumhitaji Chama. Sema ndio hiyo mambo ya nje ya uwanja kwamba tuwapige wapinzani wetu tuoneshe kwamba si ndio tumedominate ndio wababe wa hapa. Kwa ni usajili ambao una reason nyingi nje ya uwanja, lakini kiufundi ni kama hauna sababu ambazo zinajitosheleza.
Kwa upande wa Jean Baleke ambaye anayetajwa sasa hivi,
Baleke mchezaji mzuri na ligi yetu anaijua, ameshaonyesha kwamba anaweza akafunga sana magoli kwenye hii ligi kwa muda ambao alikaa. Nafikiri ukichukua ile aliingia katikati ya season Simba, cheza ile nusu msimu na alafu na nusu tena msimu, alifunga magoli kama 18 hivi kama nipo sawa. Maana msimu wake wa kwanza nusu alifunga magoli 10. Alivyoondoka pia alifunga magoli 8. Kwa hiyo magoli 18 kwa msimu mmoja uliokamilika ni ratio nzuri, na alikuwa anaonekana akikutana na hizi club za madaraja ya kati anazipiga vizuri sana. Lakini akienda Young Africans inabidi afanye zaidi ambacho amekifanya Simba. Ni itakuwa ni nafasi yake nyingine kucheza kwenye klabu kubwa hapa Tanzania, na moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wanamlalamikia sana ni kuonyesha performance kubwa kwenye michuano ya Caf pia, na ni kweli akiwa na Simba kwenye michuano ya Caf kuonyesha ile sana. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, hakuna namna ambavyo unaweza kusema mshambuliaji mbaya kati nusu ya msimu na nusu ya msimu magoli 18 ni idadi kubwa sana hiyo ya magoli. Kwa hiyo Ni yeye mwenyewe tu kuona kwamba hii ni nafasi nyingine imerudi kucheza klabu kubwa kwenye ligi ya Tanzania, wapi ambapo kidogo alikuwa anaonekana na madhaifu, nipaongezee zaidi, na uzuri kwamba age yake bado ni ndogo. Kwa aende pale akapambane, yupo Dube pale, yupo Mzize, watu wasimchukulie poa kiasi hicho. Kwa washambuliaji wa kati watatu hao, na yupo Musonda. Musonda anawezekana akawa anatumika pembeni sasa hizi.
Stori za Feisal kwenda Simba zilikuwa zinakufurahisha kiasi gani?
Feisal kwenda Simba zilikuwa hazinifurahishi. Kwa ajili nilikuwa naona kama project ya Azam itakuwa inabomolewa. Kwa ajili unajua Azam wameanza kutengeneza msingi wa timu yao msimu uliopita, mwanzoni mwa msimu uliopita. Kidogo ikaimarika katikati ya msimu kuelekea msimu unavyoenda kumalizika. Na mmoja ya mihimili wa hiyo project yao ni Feisal. Amefunga magoli mengi sana, amechangia hichi ambacho Azam akipata kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunahitaji pia kuona mwendelezo wa hichi ambacho Azam wamekipanda season iliyopita kikiwa kinawalipa msimu ambao unaenda kuanza. Sasa ukichomoa wachezaji manake unaharibu, na bahati mbaya Kipre ameshaondoka. Akiondoka tena na Feisal manake unazidi tena kubomoa kule mbele. Na Watanzania wote kwa ujumla kwenye nyakati tofauti tofauti wamekuwa wanailaumu sana Azam kwamba ni klabu yenye pesa, wana facilities, wana wachezaji wakubwa, lakini haifanikiwi. Kwa hiyo kama sisi sote tunataka kuona Azam ikiwa inaendelea kuonyesha ushindani, basi waendelee kubaki na wachezaji wao bora, kitu ambacho wamekijenga kwa msimu uliopita, at least kiwalipe kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo mimi siwezi kufurahia kuona klabu ambayo imetengeneza project yao, imekuwa na imani na project yao, alafu ikavunjike tu kirahisi, alafu nifurahi.
Kwa namna ulivyokuwa unaona Simba kweli walikuwa wana uhitaji kwenye kikosi chao kumpata Feisal.
Wanamhitaji Feisal namba 10 mzuri, alafu ana magoli mengi sana, na Simba wanahitaji magoli kwenye eneo lao la mbele, magoli yamekauka, na ndio maana msimu uliopita pia walizidiwa kete kwenye magoli na Azam wakaikosa nafasi ya pili. Then hata unaangalia wale washambuliaji wao wa mbele pale, nani ambaye amekuwa na ratio nzuri ya kufunga magoli kwa season iliyopita kumzidi Feisal? Hakuna. Kina nani hawa? Kina Kibu Dennis sio productive hivyo. Wamekuja baadhi ya washambuliaji wapya, itabidi tuangalie. Ameondoka Saido na magoli yake 11. Kwa hiyo unahitaji goals. Feisal anakuhakikishia hizo goals. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza kumkataa mchezaji ambaye anachangia magoli tena from nowhere. Feisal kwa Simba alikuwa anamhitaji, wanahitaji wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuchangia magoli.
Tumeona Simba wataondoka leo kuelekea Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 5 kabla ya kurejea kwa ajili ya siku ya Simba Day. Pia Yanga nao wataondoka nchini kuelekea kwa wanapojua kwenda kuweka kambi, na pia Azam pia the same. Kuna haja ya timu zetu kwenda kuweka kambi nje ya nchi na si kuweka kambi hapo, kwa maana hakuna mikoa yenye hali ya hewa inayofanana na huko wanapoenda kuitafuta.
Issue ni facilities tu. Mimi siamini kama wanafanya kama fashion. Inawezekana wanaona kuna kitu wanakikosa hapa watakipata huko. Kwa hiyo inawezekana facilities, baadhi ya wapinzani ambao wanataka kujipima nao wanaona watawakuta huko mbele, basi fresh tu, lakini sio kama eti kama ni fashion. Inawezekana ni facilities tu, na sisi hatuna sababu ambayo kwa club zetu hakuna sababu ambazo zinatufanya twende nje ya nchi zaidi ya facilities tu, na inawezekana ikawa ni facilities. Wala sisi hatuna ma fan base huko tuseme eti Simba anaifuata fan base yake ya Misri kama Manchester sijui Arsenal wanavyoekaga Asia. Kwa ajili Asia club za Uingereza zina fan base kubwa, na season nzima unakuta hawakutani na mashabiki wao wa Asia. Kwa hiyo ni kama wanaenda kudumisha huo umoja na mashabiki wao. Sisi tunachoenda kukifuata mbele huko ni facilities. Kwa inawezekana hapa ndani tunakosa facilities nzuri, watu wanaenda kuzifuata nje huko.
Naoma beki wa kati ambaye amesajiliwa mrisi wa Inonga Baka Varane. Kwa unavyomuona Naoma na kuna namna unavyomuona Inonga, unazungumziaje?
Mmemwona Mohamed
Vipi Debora? Debora vipi unaonaje?
anaitwa Dibra, sio Debora kama anavyosema Momo. Ahmed Ally anasema anaitwa Dibra Fernandez. Mimi huyo beki wakati nani huyo?
Anaitwa Naoma. Naoma.
Beki wakati anaitwa Naoma? Yule full back.
Fullback yake. Yule Choma ya Choma.
Choma huyo. Choma huyo.
Mwaka huu tutakoma jina Simba Ahmed ndio maana anatufundisha sasa hivi kutamka majina.
Wachezaji 10 sio mchezo kwa kariri yote kwa muda mfupi. Kwa Inonga mimi namjua, lakini huyu Choma bado sijamuona, lakini tarudi pale pale kwenye research ambayo wamefanya viongozi wa Simba. Simba hawahitaji tu center back, wanahitaji kiongozi pale nyuma, mtu ambaye atasimamia moja kwa moja ile safu ya ulinzi ya Simba. Malone yule, yani kama anahitaji yule center back ambaye atamuongoza kwamba sasa fika, sasa turudi kwenye mstari huu, sasa tusogee mbele kidogo. Wanahitaji kiongozi kwenye mtu ambaye hawahitaji tu center back labda yoyote, wanahitaji kiongozi, then wanahitaji pia center back ambaye mguuni pia ana ufanisi wa kunyoosha pasi vizuri. Che bado naamini hajafika kwenye level hiyo. Kama ukifuatilia baadhi ya interview ambazo wapinzani wa Simba walikuwa wanazizungumza, hususan makocha, kuna mechi ile iliyochezwa Mwanza kule Simba na Azam, Dabo alisema moja ya mipango yake ni kutokuwa press kabisa wale masenta back wawili wa Simba, Che Malone pamoja na Inonga. Yeye alikuwa anakaba ile central zone, alikuwa akiwa anaamini kwamba wale masenta back wa Simba hata ukiwaacha na mpira mguuni sio wazuri kwenye kuupasi ule mpira. Kwa hiyo sisi tutawaacha wazi hao wakiwa na uhakika kwamba ile mipira wataipoteza tu. Kwa hiyo Simba wanahitajika kuongeza pia center back ambaye akiwa na mpira mguuni atakuwa na madhara kwa kunyoosha pasi sahihi. Kwa hiyo hawahitaji tu center back, wanahitaji center back ambaye ataleta kitu cha ziada tofauti na ambacho anakiadd Che Malone, then wanahitaji kiongozi ambaye atakuwa anaioga na zile safu ya ulinzi, anaiongoza yeye kwamba tunacheza kwa utaratibu huu. Lakini wakileta tu mtu mwingine ambaye naye anataka aongozwe, mtu mwingine ambaye naye mpira ukiwa mguuni hawezi kunyoosha pasi, inaweza tukaona baadhi ya madhaifu ambayo pia tuliyaona pia kwa season iliyopita. Kwa hiyo yote ni research ambayo watakuwa wameifanya juu ya huyu center back. Kweli ana sifa ambazo zinaendana na center back ambaye walikuwa wana miss kwa muda mrefu.
Basi shukrani kwa muda wako.
Shukrani na nyinyi.